Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islamu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika bila shaka ndivyo ilivyo, hakuna kingine. Innama, Allah subhanahu wa ta'ala anapokea na kukubali amali zinazotoka kwa wale waliokuwa wacha Mungu. Subhanallah. Kipande hichi cha aya kina watu wengi walioghafilika. Watu wengi katika sisi tunafunga kwa kutimiza kila kitu. Alhamdulillah, hii inapelekea somo yetu hiyo sahihi, na hii ni jambo zuri. Kifunga kwa nia safi, fuata sharti, wajizuia na mambo yaliyokataza na nini, utakuwa tayari umefunga. Lakini tunasahau kwamba kukubaliwa amali sio kusihi kwake. Kusihi amali, yani amali kuwa sahihi, ibada ya funga ikiwa sahihi itakupelekea ibada yako ikubaliwe, lakini lazima sharti uwe mcha Mungu. Na ndio maana anaweza hata sikuwa Muislamu na yeye akaacha kula, akaacha kila kitu na nini, lakini kwa sababu Muislamu na hawezi kuwa mcha Mungu nje ya Uislamu, ikawa ile kwa kwake kula na nini hamna tatizo. Labda daktari akamwambia asile tu, kaacha kula. Akamwambia daktari, kaa siku tatu bila kula, sukari yako itakuwa vizuri, ama hichi itakuwa vizuri, ama mafuta yatapungua. Akafanya. Lakini wewe Muislamu utakuwa na nia na Uislamu wako, lakini utatakiwa wewe mcha Mungu. Sasa hii inatokana na nini? Tanbihi ya aya hii. Tanbihi hii, kuna watu unapokuwa mchana wa Ramadhani, alhamdulillah, malaika hawa watu tazani malaika, mavazi safi, kauli nzuri, maasi yote haramu. Ikifika usiku wanarudi katika matatizo. Usiku ipo na mwanamke wake, wanafanya mambo ya hovyo, na usiku haoni tabu kusema uongo, usiku haoni tabu kufanya dhambi yoyote ile, kwa sababu ni nini? Ni usiku. Na bali anasema fursa. Wengine wanatoka kwao wakienda tarawehe, wanapita pahala, inajulikana hii. Sasa hii, ndugu zangu katika imani, hii haitokuharibia somo mchana, lakini saumu yako haitakubaliwa kwa sababu haupo katika wale wacha Mungu. Mchana hautokula, hautokunywa, hautofanya maasi ndani yake, utajichunga. Lakini usiku itabaki saumu yako hivi, haiendi popote, kwa sababu si saumu ya mcha Mungu. Kwa lazima hii jambo mlichukue vizuri, ndugu zangu katika imani. Usifunge mchana, usiku ukafanya uovu, ukasema ah, saumu yangu imepita. Bado, kwa sababu wewe ili ukubaliwe natakiwa mcha Mungu, na mcha Mungu sio huyo. Nani atatuambia mcha Mungu mmoja? Mcha Mungu mmoja hata kama wa kuunga tu, wa kutunga tunga. Mcha Mungu wa mchongo anasema vijana, ambaye yeye anafunga mchana au anafanya ibada nini kadha, afu usiku ikifika anafanya mambo ya ovyo. Mcha Mungu gani alionekana namna hiyo? Jitahidini sana. Mnaweza mkatekeleza ibada zenu za somo vizuri, lakini zikabaki kwenu tu, kwa sababu mmeshindwa kujipa akhlaq, sifa na tabia walizokuwa nazo wacha Mungu. Mcha Mungu hana mchana, hana usiku. Mcha Mungu mchana kwake yeye ni mja wa Allah, usiku yeye ni mja wa Allah, hatofautishi. Bali chukueni usiku wenu katika taa, fanyeni mambo ya kheri usiku. Usichukue usiku katika mambo ya kumwasi Allah, Allah hatakubali. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Allah anapokea na kukubali amali zilizotokana na wale waliokuwa wacha Mungu. Sio kila mtu. Kusihi kwa amali sio kukubaliwa kwa amali yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.